Ndugu zangu, mimi ninapenda leo nizungumze machache tu, lakini ambayo ningependa ili uende usiyasahau. Katika kitabu cha Habakuki mlango wa pili, napenda nizungumze machache sana katika kitabu hicho, na nikiwaomba kwamba kila mmoja asikilize kwa makini katika kitabu hiki cha Habakuki ambacho tunasoma kuanzia mlango wa pili kwa kwenda mstari wa kwanza na mpaka ule wa 4 tu.
Habakuki 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4, neno la Mungu nasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi atakavyonijibu katika habari ya kulalamika kwangu. Bwana akamjibu akasema, iandike njozi hii ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili asomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka kuufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapo kawia, ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Tazama, roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake.
Bwana asifiwe. Ndugu zangu, Habakuki anatabiri kusema kwamba nitasimama. Neno nitasimama ni muhimu sana. Kusimama ni mtu ambaye ameamua, ni mtu mwenye maamuzi. Bwana asifiwe sana. Ni mtu ambaye ameelewa jambo na alafu akaweka uamuzi wa jambo alilo liamua kwamba hili jambo nimelielewa, hili jambo nimeamua kwamba nitasimama na nitasimama kwa ajili yake, kwa ajili ya hili jambo. Ni jambo gani hilo? Hapa Habakuki anasema kuna jambo ambalo Mungu atalifanya. Sasa hilo jambo ni lazima uamini, usimame kwamba Mungu amesema, Mungu atalifanya. Bwana asifiwe sana. Ndugu zangu, napenda niwaambie kwamba kila mmoja wetu katika semina hii, Mungu ana sababu ya kukuita wewe. Kila mtu aliye katika semina hii, hakuna ambaye ameketi hapa ambaye yeye ni mfuata bendera. Hakuna kitu hicho. Hakuna fuata bendera, hakuna. Wewe unatakiwa kama Habakuki usimame katika zamu yako, ili kwamba ujue Bwana anataka nini na anataka kusema nini na wewe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo na pia Habakuki akasema nitasimama katika zamu yangu. Katika zamu yangu mimi, wewe. Hapa Habakuki anazungumza kama mtu mmoja, hazungumzi kwa ujumla, anazungumza yeye kama yeye na Mungu ambaye amemtokea, na Mungu ambaye anataka kusema naye, na Mungu ambaye anataka kumtumia yeye. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Habakuki hapa anazungumza mambo yanayomhusu yeye ambayo Mungu atafanya. Bwana asifiwe sana. Ambayo atafanya kwa kumpitia yeye kwa wakati huu, kwa wakati wako wewe mama, wewe mtu wa Mungu. Mungu atafanya kwa wakati huu, sio wakati wa mitume, sio wakati wa Danieli, ni kwa wakati huu. Nitasimama kwa zamu yangu. Sasa ndio zamu yako, sio ya Danieli, sio ya Hosea, sio ya Habakuki, ni zamu yako. Bwana asifiwe sana. Na kwa wakati wako. Sasa ujitambue wewe Kwamba Mungu anataka kufanya kitu pamoja na wewe. Bwana asifiwe sana. Na ni wewe tu. Kuna kitu cha maana sana Mungu alifanya na Mariamu. Mariamu katika Agano Jipya, Mungu alifanya jambo la muhimu sana na Mariamu ambalo limefanya ulimwengu leo umeona nuru dunia nzima, lakini kwa kupitia mama mmoja anayeitwa Mariamu. Huyo ni kitu gani kilimtokea? Ndiye aliyemzaa Yesu mwana wa Mungu, yeye tu, hakuna mtu mwingine. Sasa huyo si mtu mmoja, kwani watu wawili? Yesu hakuzaliwa na wanawake wawili, alizaliwa na mwanamke mmoja, na kwa wakati wake na kwa zamu yake. Bwana asifiwe sana. Na kwa kuteuliwa na Mungu. Kwa hiyo yeye tu Mariamu, yeye tu Mariamu ndiye aliyeteuliwa na Mungu. Basi utake usitake, uchukie, ukatae kuamini, haijalishi. Mungu amemuinua Mariamu, amemtumia yeye tu, yeye peke yake. Hakuna wawili, hakuna sijui kanisa watu 100, mmoja. Mmoja ambaye alisimama kwa zamu yake. Bwana asifiwe sana. Sasa ndugu zangu, kila mmoja hapa amesimama kwa zamu yake, kwa wakati wake, kwa kazi yake. Sio kazi za pamoja. Hapana, hapana, sio kazi za pamoja. Hapana, kazi yake. Kila mtu ana kazi ambayo amepewa au atapewa. Na pia wakati hauishagi wa Mungu, mtu anaweza kusema sasa nimezeeka, sasa niacheni tu, niacheni tu, sasa haiwezekani mimi jamani, niacheni tu, nisahauni tu. Ukishapumua hatukusahau. Ndugu zangu, katika Biblia twende na wanawake hao. Haya, katika Biblia nani aliyemzaa Samueli? Ana. Alikuwa kijana, alikuwa na miaka mingapi Ana? Mingi mingi, karibu 80. Mingi. Sasa huyu ndiye anazaa mtu ambaye atakuwa nabii wa taifa la Israeli. Pamoja na kwamba labda muda umemwishia, kwetu sisi tusingeona ana shughuli yote. Mwenye imani ataishi kwa imani, na tangu imani kwenda mpaka imani. Biblia inasema kwamba kuna imani ndogo. Kuna imani ndogo ni wale ambao mara leo anaamini, kesho anaanza kusema sasa sijui kama Mungu atafanya. Hao wana imani ndogo hao. Sawa? Leo ataomba vizuri sana, atasikia amebarikiwa, kesho ataanza kupingana na maombi yake. Unaona? Anasema na mimi nimengoja Mungu hajafanya. Aya, sasa jana ulikuwa unaomba ya nini? Umefikisha miaka 80. Mimi nikiangalia hapa miaka 80 sioni. Sasa kinachofanya wewe ukakata tamaa kitu gani? Maana miaka 80 sijaiona. Na miaka 80 ndio mwanzo wa kazi ya Mungu. Miaka 80 ndio mwanzo wa kazi ya Mungu. Wakina Yohana walizaliwa na watu wa miaka 80. Si ndio mwanzo jamani? Wakina Samueli je? Walizaliwa na watu wenye miaka hiyo. Sasa kazi ya Mungu inaanza katika umri wa miaka 80. Si unaona utamu huo? Mmeona utamu huo? Lakini Kwamba kuzeeka hakuna kwa watu wa Mungu. Ukiwa mtu wa Mungu kila siku uso unang'aa tu. Uso unang'aa tu. Unanielewa? Ukiwa mtu wa Mungu uso unafanya nini? Unang'aa. Alafu ukiacha Mungu uso unakuwa mbovu. Maana ukishaona mtu ambaye hana Mungu hana sura. Yaani mtu ambaye hana Mungu hana sura, ndugu zangu niwape. Maana kuona mtu ambaye hana Mungu hafurahi. Sasa mtu ambaye hana furaha ni jitu la sura mbaya hilo. Unanielewa? Lakini mtu ambaye ameokoka ana furaha ya Mungu, kila siku ana smile. Na kusmile kwako kunafanya uso ung'ae. Sawa sawa. Kuna mambo yanawadanganya. Nyewe wakina mama, nyewe leo naanza mambo yenu. Unaona? Nyewe wakina mama nyewe sasa mkianza urembo mnafikiri mafuta ndio dawa. Yaani mafuta utaona unajisugua, unaenda kwenye kioo unajiangalia. Haya, ukimaliza hapo unaenda kwenye kichwa, kichwa kinatengenezwa. Haya, lakini hiyo haikupi kibali cha sura. Sura bado ni mbovu. Namna ya kutengeneza sura ni kuwa mtu wa Mungu mwenye furaha. Ukitaka kutengeneza sura yako wewe mwanamke, maana ya hilo mna tatizo. Maana wanaume hawana shida. Lenyewe likitoka kama alijaosha uso halina wasiwasi. Unamwambia bwana, hebu angalia uso, maana naona matongotongo. Bwana, unaona Ajali. Lakini mwanamke ukimwambia naona tongotongo kwenye jicho, yani huyo hamtaelewana kabisa.